Tu mtaani mwende kweli mkahakikishe haya madawa yapo. Na bahati nzuri tunaye mjumbe wa kamati hapa Daudi Mwemkulo, lakini tunaye mwakilishi mwenyekiti wetu wa kijiji cha Mkwajuni, lakini daktari naye yupo. Juzi kuna madawa pale yameharibika, maanake yanatolewa sasa, inafika mahali watu wale wachache. Lakini sambamba na hilo, kwenye vitongoji vyetu, yani vijiji vyetu, zahanati zetu zote. Kwa hiyo tuombe sasa, na nyinyi wajumbe wa jumuiya ya wazazi ndio mabalozi sasa, na nyinyi ndio walezi hiyo nini, elimu, malezi na mazingira. Maanake hadi zahanati si ndio mazingira yenyewe hayo? Si mwende pia mkaulizie. Lakini leo mtu mjumbe kituo chake cha Masimbani ndio idara yake, haendi kuuliza mpaka diwani aje, mpaka mbunge aje, Rais Magufuli atakuja huko. Kwa hiyo ifike mahali nyinyi mliopata diwani, mimi peke yangu, nyie mko wengi, nyie mko wengi, mwende mkaangalie madawa yenu. Mtu akiona madawa kweli yanakuwa karibu na kuexpire, anaandika barua yake, madawa haya anapeleka Msata. Kumbe Msata kule haendi kwenye kituo chetu cha serikali, yanaenda kwenye hospitali zingine. Lakini nyinyi wenyewe mkiwa walinzi, ayamwambia mganga hapa kituo cha afya, madawa yale yakiwa yanakaribia kuexpire kwa konja, yachukue yalete wapi? Kwetu. Lakini mwongozo wa serikali umesema sisi kwetu tutakuwa hatuwezi kuyatumia yale madawa, tuyachukue kwetu tuyapeleke Lugoba. Na Lugoba nao akiwa hawezi kuyatumia yale madawa, wayapeleke Msoga au Chalinze kwenye idadi kubwa ya watu, ili mradi watu waone rais wao mnyonge alichoahidi.